La AFCON. Tutoke huku kwa soka angalau sasa hivi tupindue ule upande wa pili ambapo nilikuwa nimeshakwambia yale mashindano ya kifahari, mashindano ya Kenya Open, mashindano ya Savannah Classics, yote ni European Tour, ni mashindano ya kimataifa yaliandaliwa hapa nchini Kenya wiki iliyopita na tulikuletea mubashara ukafurahika na kuburudika kwa wale wapenzi wa gofu. Naam, Samuel Njoroge amepokea kitita mjomba cha takriban milioni 1.2, lakini alipewa hundi ile 600,000 na akapewa tena nyingine 600,000 pamoja na mwenzake David Wahu naye pia alipokea fedha hizo kutoka kwa wadhamini mbalimbali. Hii ni kwa sababu ya juhudi zao. Tukimwangalia Samuel alimaliza wa kwanza, Mkenya wa kwanza katika mashindano yale Kenya Open, naye David akamaliza wa kwanza upande wa Savannah Classics. Tazama mwenyewe wa mikwanja ile. Ndio kila siku nikikwambia bwana, michezo ni ajira. Siku 4 5 tu wamekula milioni 1.2.
I had prepared myself so well about those two holes. And I was just telling myself, if I can be through with the target that I'm supposed to have, then I think it will keep me going. And that is what happened.
We'll perform better, because now considering here we have only Kenya Open event as a European tour, and luckily we had two events, which now if we can be given what you call a chance to play outside the country, we can do better and perform well.
And we are hoping that this will give them a boost towards beginning the next series, because this event is over. But we know next year, March, it's going to come back again. So we are hoping that this will give them a small boost to help them prepare for the next qualifying rounds.